Libasse Gueye! Allan Okello!
Hizi ni ripoti za 7 Media kutokea hapa Kigoma mjini. Jana ilikuwa ni mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga na kilikuwa kinapigwa pale Amani Complex Zanzibar. Bwana, mambo yalikuwa ni mengi, mchezo ulikuwa wa moto, mchuano ulikuwa ni mkali kweli kweli. Sasa matokeo yalitoka na ilikuwa ni sare. Kila mtu wanasema momba ngoma huvutia kwake. Wana Simba wanavutia kwao na wana Yanga wanavutia kwao, lakini kuna utata ambao umeibuka. Wana Simba wanasema kwamba bwana wamehujumiwa, ile offside sio offside bali ni goli. Mimi sijui, niko kitaani kupiga story na washikaji zangu kutoka hapa Kigoma mjini. Wao wana yapi ya kusema kuhusiana na mchezo wa jana? Jina langu ni Fani Franco, nyuma ya kamera kasema Kidu. Endelea kufuatilia 7 Media. Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Junior Bakari.
Sawa, kwenye Simba na Yanga wewe unasimamia upande gani?
Mimi nipo Simba.
Dam dam.
Dam dam.
Mechi ya jana umeionaje? Kiwango cha wachezaji wa Simba jana umekionaje na performance kiujumla?
Kwa kweli hata wao mziki wameupata. Kama watu wenyewe tu wanakwambia kabisa 100% Simba alikuwa anachukua pointi 3. Maana hakuna anayepinga kuhusiana na hilo. Sema ndio hivyo, kila siku matatizo ya kibinadamu, matatizo ya kibinadamu imeshakuwa ndo mazoea sasa.
Kwenye magoli kuhujumiwa.
Yani wametunyima raha, ila aliyetunyima raha ni yule kibendera. Yaani tutalaumu kuhusu refa wakati sio nini, ila aliyetunyima raha ni kibendera tu.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba goli la jana pia mmehujumiwa?
Yani ile ni kitu. Ile kamba. Ilikuwa haina sababu ya kupepesa macho wala nini, ile ni kitu.
Na unasubiri naye afikishwe kizimbani sasa akajibie kosa lake.
Yani hapo da kwa ligi yetu hiyo ndo nitolee. Hata wakifanya chochote hamna mtu anayepewa pointi 3.
Okay. Sawa, mchezaji gani ambao kutoka Simba unaona jana amecheza vizuri sana jana?
Kwa jana mimi nimeondoka na majina mawili. Majina mawili hayo yametakata vibaya mno.
Nani na nani?
Libasse Gueye na Aula.
Okay.
Wale ni watu. Yaani wale ni watu. Yaani wale wamesababisha mpaka hiyo skendo ya Mpanzu si kwenda wapi kwenda wapi, tumeamua tuiache, akitaka aende, akitaka abaki, yani hamna shida. Yaani zile winga mbili zinatosha.
Okay. Na mchezaji gani kutoka Yanga ambao unaona jana amecheza vizuri sana kujitahidi kuzuia moto mliokuwa mnaupeleka?
Yaani jana sio kacheza vizuri, bali kateseka, na najua alifika analala tu na viatu Nzengeli Max.
Nani huyo?
Max kafika analala tu, yani naona ameoga. Huu muda ndo atakuwa ameoga sasa. Oi, kakaba sana. Yaani wanasema sema wengi, lakini Max jana kajitahidi sana kuzunguka pot, na ile ndo injini ya Yanga.
Okay. Mambo vipi?
Poa, naitwa Gaspar.
Unaitwa nani? Timu gani unashabikia?
Yanga.
Sawa, jana mechi ya jana kwanza wewe umeionaje generally? Una chochote cha kusema labda hebu ichambue kidogo.
Kiukweli mechi ya jana ilikuwa ni nzuri sana, lakini kiupande wa pili kwa Yanga mechi ilikuwa ngumu kidogo, maana timu pinzani ilikuwa iko tuseme, yani ilikuwa ipo kwenye mchezo, yani mchezo waliushika wao. Ukiangalia winga wao wa juu, winga wa pembeni huku katikati, yani kote walikuwa na hatari. Sema ndio vile walikuwa hawana bahati.
Mlitegemea labda Simba kukaza kama walivyokaza jana au matokeo aliyowapa Simba mlikuwa mnayatarajia kivyovyote vile?
Hapana, yale matokeo tulikuwa tunatarajia. Kiukweli sisi tulikuwa tunajiamini kama yani mechi ya jana uhakika mabao 5. Ndio maana hata mechi ya juzi ile iliisha tumeshinda 5, tulikuwa tunashangaa tunamtaka Simba, tunamtaka Simba, tunamtaka Simba tumpige bao 5. Lakini jana katushangaza, mechi ngumu, sisi tutatetemeka uwanjani. Unaangalia mpira hata una amani.
Sawa, na lile goli ambalo lilikataliwa kuwa ni offside, wewe binafsi yako unalionaje?
Kwa lile goli kiukweli goli liko wazi. Goli lilikuwa ni goli, lakini ndio hivyo refa alishaamua maamuzi yake. Hakuna cha kupinga, maamuzi ni ya refa na kibendera wake. Lakini kwa goli, clear goli, no offside.
Sawa, wewe binafsi unadhani ni mchezaji gani ambaye jana amecheza vizuri sana kutokea Yanga?
Kutokea Yanga nahisi Max Nzengeli.
Na kutokea Simba?
Kutokea Simba majina siyafahamu sana, lakini yule mwenye vinywele yule alikuwa na balaa sana katikati yani. Kidogo atumalize kiukweli. Ni nani? Loemba yule. Yule kijana ni hatari, lazima tumchukue msimu ujao.
No. Kidogo amalize.
Yule ana hatari. Ana hatari.
Okay.
Yaani kiukweli yule ndio injini ya timu. Yaani kila alikuwa akipata mpira yeye. Lazima useme hapa muda wote kitu kinatokea.
Sawa, kama mwana Yanga mtazamo wako kuhusiana na kocha mpya vipi? Imani ipo?
Imani ipo, imani ipo, timu ipo. Lakini timu yetu kiukweli kwa pale mbele kunahitajika tu watu baadhi baadhi waongezeke. Sisi kiukweli hatuna mawinga wenye vitu vitu yani kama waliopo kwa Simba. Sisi tunahitaji watu lazima upate mchezaji anakupa vitu vingi. Si wachezaji wetu Sio kwamba wana vitu kivile, yani mtu akipewa pasi ni ile tunacheza teamwork yani. Yani sisi tuna teamwork, yani kiukweli kwa teamwork ndio inatuokoa. Lakini hatuna mchezaji anaweza akasema si unaona wale mambo ya kina Gueye nini ana dance dance hivyo yani.
Sawa, na kwa kocha mpya wa Simba bado mnaendelea kumtaka Simba kama ambavyo mlikuwa mnamtaka jana kwa mechi mlocheza jana, au mkimtaka Simba sasa hivi inabidi mjipange hasa?
Simba yeye aje kutufunga hawezi. Yeye uwezo wa kutufunga hawezi. Yani hata
Sema jana bado kidogo atoe roho. Sawa, kwenye Simba na Yanga wewe unasimama upande gani?
Mimi mnyama mkali tu.
Sawa, hebu tupe review yako jana, umeuonaje mchezo na kipi hasa kimekufurahisha sana kwenye mchezo wa jana?
Da, wale mabwana kiukweli wametunyanyasa, lakini kwa moto wa jana hajipange tu kwa kweli. Maana la sivyo kazi ishakuwa ngumu. Maana jana maiti imemng'ania shehe imekataa kuzikwa. Lakini ndio hivyo tu, bahati ilikuwa upande wetu. Tukawa pole, tutafanyaje sasa?
Jana maiti imemng'ang'ania shehe.
Imeng'ania shehe, haitaki kuzikwa.
Kwa maana kwamba wana Simba jana waligoma kabisa.
Yaani tuligoma kwenda kibla. Tukasema leo yani bora afe mtu. Mungu akasema bwana, sasa kama ulivyoona tumepambana kufa kupona, damu na jasho, ndo kama hivyo tukaambulia poti moja moja, lakini kwa timu yetu ilipofikia alhamdulillah inaridhisha. Maana zamani tulikuwa tukaenda kuangalia timu zetu tunaenda na vitenge kwenye TV unafunika tu hivi. Umeona? Kwa hiyo lakini sasa hivi tuna motivation, yani kwamba leo Simba anacheza lazima ukaangalie, uache mambo yako ukaangalie, kwa sababu inakupa kitu ambacho unapenda, kwa sababu tunaoumia ni sisi mashabiki, sio wachezaji tunawalipa pesa nyingi, lakini wanachokifanya na tunachopewa wapa hela yani akiendani, umeona. Kwa hiyo tunatumia nguvu sana mashabiki na ndio tunaumia. Umeona? Lakini kwa mpira wa jana, Yanga kazi wanayo.
Okay, kwa goli lile ambalo jana limekataliwa ni offside, wewe binafsi yako umeonaje ile goli?
Yaani kwa goli la jana ilikuwa ni goli. Kwa staili ile ya jana hata tungefunga goli gani ingekataliwa tu, kwa sababu tulikuwa tushaikuwa mzizi tokea mwanzo. Umeona bwana? Kwa sababu sisi tushaonekana ni wanyonge, kila siku tunanyongewa. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa hatuna pa kukimbilia. Kama alivyosema nani yule Karia mwenyewe, atakayefanya utumbo asimame mahakamani. Kwa hiyo ndio tunasubiri kweli au la. Hicho ndio tunasubiri sisi wana Simba, kwa sababu haki ipo kwa wote na mpira ni wa wote. Sio upande mmoja. Umeona? Ndio maana timu zetu hazifiki mbali. Umeona? Kwa sababu yani hujuma zinakuwa ni nyingi. Umeona? Kwa hiyo lazima tupate na sisi haki zetu. Umeona? Marefa wakae chini. Umeona? Waangalie. Mbona nchi za wenzetu mpira wanacheza vizuri. Umeona? Hata kama wakijua ni Simba na Yanga watie VAR. Walipe hata watu kutoka mbali ili mradi sisi tu enjoy. Kwa sababu kama hivi unakuta timu inashinda ipoi goli, haina haja za kuangalia mpira kama ni hiyo. Inakuwa ni sifa mbovu hata kwa wasimamizi wa mipira. Umeona? Kwa hiyo wakinyosha hata sisi mashabiki tunajua kwa sababu leo tunaenda kumkanda mtu, tuna enjoy ushindi wetu. Umeona? Lakini unaenda mara offside anapewa mwingine. Biashara ya mpira inakuwa hamna hapo. Umeona?
Kwa hiyo wewe unaamini kabisa kwamba goli la jana mmehujumiwa na mnasubiri mwamuzi afikishwe kizimbani?
Yaani ile ni goli. Yaani yeye papasi wala ifanyeje? Yaani ilikuwa ni kamba. Umeona? Kwa sababu haiwezekani man of the match anatoka timu nyingine. Maana kama sampelekwa moto wa kutosha, kwa ameshindwa kuhimili, ikabidi sasa wampe hongera yake bwana. Kwa mizinga alikuwa anapelekewa jana bwana. Unastahiki heshima yako. Kwa hiyo sisi hatuna mambo mengi, umeona. Kwa hiyo sisi tunataka liangaliwe bwana inakuwaje, umeona, kwa sababu alitoa tamko wenyewe bwana, kiongozi yeyote atakayehujumu mechi yoyote kuanzia mechi ya jana lazima asimame kizimbani ajibu. Umeona bwana.
Sawa, na kwa maoni yako wewe man of the match jana ni nani?
Inatakiwa ampe Diarra tu kwa sababu mizigo alikuwa anapelekewa ni ya mtu mzima ile. Yaani ya mtu mzima lazima tu angempa. Maana yeye mwenyewe kwanza ilibidi kwanza apoteze muda kwa sababu mawe alikuwa anapelekewa. Yaani ule ni moto sijui ni moto sijui ni moto sijui wa nini, hata wa gesi haufai.
Okay.
Ule sio moto wa gesi, moto wa puma unaujua. Ukiona hivi ukitia tu mguu lazima utoe.
Haya, wewe mshabiki wa timu gani bwana, tukija kwenye Simba na Yanga?
Bana, mimi ni mshabiki wa Simba.
Mshabiki wa Simba, hebu tupe kwanza review yako mechi ya jana, wewe umeionaje na kitu gani hasa kimekufurahisha kwenye mechi ya jana?
Mimi bana, mechi kwanza niliyoiona ya jana ilikuwa ni nzuri kwa sababu hatujawahi kuonesha ushubavu kama ule, sawa? Kwa hiyo jana tumeonesha ushubavu mzuri sana. Kwa sababu gani? Tumefanya vitu vizuri ambavyo hatujawahi kuvifanya, maana tumefungwa mara 6. Kwa hiyo tungefungwa jana ingekuwa ni mara 7. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo tumevionyesha vizuri.
Kwa mfano kigezo gani ambacho jana timu yako imekifanya ukaona da, hapa kweli tumeonyesha ushupavu haswa kama unavyosema mwenyewe?
Ukiangalia hata ile goli japokuwa wametunyima, lakini na hilo linachangia pia.
Si offside wanasema?
Ile sio offside kwa mimi. Kwa mimi naona sio offside.
Kwa wana Simba mmelikubali ile goli, mnapingana kabisa na maamuzi.
Mimi napinga ile sio offside, ile ni goli kabisa ile.
Kwa mmehujumiwa. Mmehujumiwa, mmenyimwa goli.
Yani tumeonewa.
Kwa sasa wewe unashauri labda nini kifanyike kwa sababu mmenyimwa goli, mwamuzi achukuliwe hatua gani?
Kwa mimi pia yani kama mimi ningekuwa kiongozi, yani kwanza ningemsimamisha. Ningemsimamisha kimchezo.
Sawa. Kwa jinsi ambavyo umeiona mechi ya jana, ni mchezaji gani ambaye mnaona mlimpa tabu sana wana Simba, alipata tabu sana kutoka timu ya Yanga jana?
Alipata tabu
Aliyopata tabu sana ni mchezaji gani kutoka timu pinzani jana amesumbuka sana uwanjani?
kwa kucheza vizuri.
Kwa kupelekewa moto na wana Simba. Wewe si mwana Simba? Nani ambaye jana mnaona mmempelekea moto sana?
Mimi kwa jana naona Chama.
Chama si Simba sasa hivi? Yaani mlompa tabu wa timu pinzani aluteseka mwana Yanga.
Kwa timu pinzani. Alafu wana sijui hata nimseme nani. Nisiwe muongo bwana, mimi naona wote tu tumewapa tabu.
Wote mmewapa tabu.
Maana mchezo ulikuwa unaucheza jana ulikuwa ni wa ovyo kuliko michezo yote. Kwa hiyo wote tumewapa tabu tu.
Kwa jana wote mmewapa tabu.
Wote tumewapa tabu.
Sana, nashukuru sana.
Haya.